Inua mikono juu, inua mikono juu tumuombe Mungu. Inua mikono juu wana Yanga wote.
Hiyo dua kweli.
Kaka, mambo vipi?
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Yesu wewe ndio ulifufua Lazaro. Wewe Mungu ndio uliumba viumbe vyote, ukamuumba injinia, ukampa akili timamu, ukampa uwezo. Wewe Mungu ndio ulimpa Aziz Ki mmoja sasa kikosi chote cha Makoro. Wewe Mwenyezi Mungu ndio mliita Yao Kouassi bonge la mtu. Mungu wewe ndio ulifanya kila kitu. Mwenyezi Mungu nakuomba ya Rabbi. Nakuomba huyu Makoro asichukue ubingwa miaka 30. Na ushindi wa pili asifike awe watatu wanne.
Amen. Amen.
Iferi kabisa maisha yake yote.
Amen.
Wakisajili wachezaji wawe ndimu, hawana chochote.
Amen.
Wanayanga wote. Mpigie injinia makofi.
Simu imeita.
Simu imeita. Ngoja huyu mdashi. Huyu ni mtu abatishi. Huyu atakenda Real Madrid anabomoa.
Amen.
Sasa nataka niseme hivi. Kwa kikosi cha Yanga kilivyo kwa sasa hivi ni kikubwa. Kina rangi nzuri, kinacheza vizuri. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba.
Kama hayo maandazi.
Haya sio mandazi. Watu wote unaoniona kwenye vyombo vya habari, wachezaji wa Simba wote waliosajiliwa ni mandazi ndio. Habari hapa kuna nani? Chief Dennis. Hapa kuna nani wengine? Shabalala kale kama akapigaji mswaki. Sasa nataka niseme hivi, Simba akichukua ubingwa humu ndani, naomba washabiki wa Simba wataponiona, unaniogopa, hiyo ni hadi. Wachukue viwembe, wanunue vile vya 200 sio vya 100. Wataponiona wanikate mdomo na macho. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano inapenda
Shetani,
wanikata viwembe.
Shetani ulisema leo mnafunga goli 5, mambo yamekuwa magumu.
Subiri kwanza. Kagera anafunga kabana. Huyu mzee wa simu kafanya nini? Tubwi. Goli wakachanganyika kitu pale. Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga wananchi. Yanga inakupa raha hata kwenye simu. Hata kama umeachwa na mtu wako anakuumiza, da Yanga Africa itakusuruza rafiki yako. Iliyobaki ni da Yanga Africa. Mungu wangu, yeye Mungu wangu. Sasa subiri kwanza. Kesho Simba anacheza na Azam. Kwa kikosi cha Simba kibo kibovu. Shabalala anacheza kama utafikiri ana degedege. Mungu wangu niweke hadi. Niweke hadi. Niweke hadi. Unajua azidi. Niweke hadi. Hii hapa, hii hapa. Nasema hivi. Simba kesho akimpiga Azam, naomba mashabiki wa Simba wachukue nondo. Hiyo nondo waweke kwenye moto mkaa waipepe. Iwe nyekundu we. Iwe nyekundu. Alafu hiyo nondo wanyweke kwenye tundu, uitundu silitaji. Na serikali yetu asingilie. Simba mbovu na waitekeleze. William wa Simba naye awepo. Hamna, yani Simba kesho anabomolewa, anafungwa goli 5. Feitoto anafunga pale, Simba mbovu. Baba Rabi tunaongea.
Lile goli la pili lilikuwa goli lile.
Lile ni goli. Sema refa nani kibendera kidogo naye macho hajaona vizuri, mvua imenyesha kwenye macho. Hajaona vizuri. Kwa kifupi tumepiga magoli haya mawili. Kagera kaishi. Inyoma haya mwafa choka baba tena magoli kabi choka. Inywe eti niyo Yanga ya JSM. Mwafa mwatoa magoli kabili. Ababu kwa banywena. Yo kampeni ya Afrika.
Kwa ambaye haelewi.
Hiyo. Yani maana yake kwamba baaya mgemi waende wakalime miwa huko. Sio da Yanga Africa. Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naomba FIFA walete Barcelona ndio cheze na Yanga.
Lugha gani hiyo shetani?
Hivi timu vidogo vidogo vikina Simba vya nini hivi? Hii ndio Yanga. Shabalala huko hapa, Chama yuko hapa, Chama yuko hapa. Hapa kuna Kanuti. Kibuneni si hapa. Washabiki niwaambieni kitu. Niwaambieni kitu. Mnamjua Masharafu? Sisi tulikuwa tunainua kombe la ligi ya ndani. Sio naongea ni kweli. Masharafu ndiye ziwa lake lina thamani. Simba waenda wakalikate, waliinua juu ndio kombe lao. Simba hawana chochote. Simba mmeisha, kwisha.
Wana makombe mawili lakini mpaka sasa hivi.
Sasa wao na milioni 10, alafu mmoja akachukua 10,000. Nani yuko juu? Sisi tunachukua milioni 10, wao wanachukua 2,000 tu.
Wewe hujapata bado?
Mimi nachukua sasa, kuna mtu akuchukua kombe hapa. Nani achukue kombe?
Simba Azam.
Mimi.